Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Dalili mbili very strong, mwanamke anapigwa kuni na wanaume wengi. Siongelelei yule mwanamke ambaye anakuwa ako unlucky in a relationship, and when I say unlucky in a relationship, ni yule mwanamke ambaye anakuwa amepata boyfriend one week, 2 weeks, one month, amekosana na yeye, ameenda in another relationship. I'm not talking about those ones. I'm talking about yule mwanamke ambaye anadinywa saa hii, in 2 hours ameenda amedinywa na mwanaume mwingine, in another 2 hours ameenda amepigwa kuni na mwanaume mwingine. Yaani ni yule mwanamke hana tofauti na yule ama na wale ambao wako pale kwa streets wanauza nunu zao. Dalili mbili ambazo ziko very strong, and if you are very keen, ama wakati utasikia nikizitaja utajua ama utanotice kitu ambacho ninachokiongelelea. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, na mazee usiwatch hii video hadi mwisho na haujafinya hiyo like. Kufinya hiyo like doesn't cost you anything. In fact, itakuwa recommended to other people so that they can get to know kuhusu video zangu. I really do appreciate for those who are always watching, coming back, liking, sharing and commenting. I really do appreciate. Tuko wengi, tumetoka mbali na ninaamini kuwa bado tunaenda safari, hatujafika mwisho. Video lazima tu upload tuweze kuelimishana. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Dalili number one, kuna kale kaharufu. Unaona dem akiwa ama tuseme mvulana na msichana, kuna ile age yenye ikifika tunaiita adolescent. 18 tuseme kuanzia 15, 16, 17, 18, 19, 20 hapo, kuna kaharufu fulani huwa mwanamke dem ama mvulana huwa anakuwa nayo, tunaiita natural smell ambayo ni adolescent, naelewa. Lakini wakishatoka kwa hiyo age wanasonga, wanaanza kukua na harufu ile ambayo sio ya kunuka, ila ni natural smell but not ile inachoma, so hiyo harufu inapotea, unaelewa. Sasa yule mwanamke ambaye anadinywa na wanaume wengi tofauti, kuna ile harufu mwanaume huwa anakuachia. Ukidinywa na mwanaume leo, udinywe na mwanaume mwingine kesho, ama udinywe na wanaume tatu kwa siku, kuna ile harufu ambayo anakuachia. Wanaume wako na harufu tofauti, unaelewa. Kuna ule mwenye ako na ile harufu ya jasho, kuna ule ako na harufu ya kuoza, kuna ule ako na harufu tofauti tofauti, unaelewa, kwa sababu tunakula vitu tofauti, so kila mwanaume ako na harufu yake. So wakati anakupiga kuni, ana sweat, anakuachia harufu yake. Ule mwingine ana sweat, anakuachia harufu yake. Yule mwingine ana sweat, anakuachia harufu yake. Na hii huwa inatendeka sana kwa yule mwanamke ambaye hatumii kondomu. Mwanaume akikuachia, anakuachia harufu yake, akikuachia, anakuachia harufu yake. Inafika mahali huyu mwanamke anaanza kukuwa na mixed smell. Hii harufu inaanza kutoka through makwapa, through vagina, na especially kwa makwapa na kwa body yake anakuwa na Scent ingine ile yenye tunasema natural smell ya madem wako kwa adolescent, na hii yao sasa inakuwa iko very sharp, hata apige spray ya aina gani haipotei. Akikuja anakaa hivi, hiyo harufu inaanza kutoka. Akitoa sweta hivi, kama alikuwa amevaa sweta, nyumba mzima inabaki ikinuka hiyo harufu yake. Najua mwanaume umeshapata kuelewa kitu ambacho ninachoongelelea. Hii ni kitu ambayo nimejaribu kuisoma, kuifuatilia, nimejaribu kuisoma, kuiunderstand na nimekuja kurealize out of 100%, 98% ya hao watu ambao wako na hii harufu ni watu wanadinywa sana, anapigwa kuni na wanaume wawili watatu kwa siku. Leave alone the 2% ambao maybe it's natural smell. But remember, nimekuambia natural smell ya adolescent huwa inaanzia 15 maybe to 20 of age, alafu from there inapotea. Lakini sasa huyu ako 30, ako 40, but hii harufu ni kali sana. It's because she gets involved with different men almost the same day, na wote wanamudinya bila condom. Hata kama wanamudinya na condom, lakini wana sweat juu yake, so ana consume, ana intake different smells from different men, different sweats. That is number one. My brother, if you are very keen, utaweza kupata hilo jibu ambalo nimesema saa hii. Huyo demu yako ambaye unasikia kona hiyo harufu, wewe jua kuwa anatongwa na wanaume wengi. I'm telling you. Number two, kuna wale wanawake ambao kuma zao zinanuka, and I'm not talking about kunuka kwa sababu ya UTI, choo, unaelewa? Kuna wale wanawake ambao hata atibu aje, anatibu, lakini kuna ile harufu inakaa ka mixture ka mkojo, kamuozo, ka sperms. Unaelewa? Kuna ile sperm, kuna vile venye mwanaume anaweza akakuwekea sperms na ukakaa nayo muda mrefu bila kujiosha, kukawa na harufu fulani iko very sharp, na inzi wanashinda wakizunguka tu hapo. Huyo mwanamke hata akikaa hivi, kuna ile harufu mnasikia inatoka tu, inatoka, na si kwa makwapa, pale kwa kuma yake. Na akizidi kukaa hivyo, hiyo harufu inaanza kupanda mpaka kwa mwili yake. Inzi ndio huwa inakuwa inazunguka tu, hata apige spray ya aina gani. Unanipata? Sijui kama ushawahi experience kitu kama hiyo. Huyu mwanamke hata haezi kaa kwa umati wa watu. It's because anakuwa involved with different men, na wanaume wanamdinya bila condom. Mwanaume anakuja ako na gonorrhea, anakuja ako na UTI, anakuja ako na yani different kinds of infection, na huyu mwanamke naye hajali ama hatambui. Hata ikiwa labda huyu mwanaume ama hawa wanaume hawana infection, lakini kuna aina tofauti ya wanaume ambao wana produce sperms. Zinaweza kuwa ziko na bacteria za aina tofauti, si lazima zikuwe ziko na gonorrhea ama ziko na syphilis, ni tofauti. So huyu mwanamke anakuwa ako na a very sharp smell ambayo haezi kaa kwa umati wa watu. Akikaa pale ni inzi, inzi wanapita tu vuu, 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 vuu. Hiyo ni dalili mbili ambazo ziko very strong. Hii namba 2 nimesema it's a mixture of smell, kama kamkojo hivi, ni kama sperms zimekaa sana, ni kama harufu ya gonorrhea, syphilis hivi, kamuozo muozo hivi. Akikaa hivi amevaa longi ama amevaa skirt, akiinuka ile place ameketi, Pameoza. Akiwa ameketi na wewe amepaka mafuta, hata jua ikichoma tu kidogo ni harufu na inzi. Jua haijachapa harufu inatokea tu kwa umbali, lakini utakavuta. Very sharp smell. Lakini pia wao huwa wengine huwa wanajitia mnazo na wengine wanajua, lakini wameshindwa vile watadili nayo. Wamejaribu kutumia madawa za over the counter, they are not working. And my advice to you, no matter how many types of drugs you take in, bila kupimwa, bila kustop kudinyana na wanaume tofauti, you'll be doing a zero work. In fact, ndio utaoza zaidi, ndio utakuwa unanuka vibaya zaidi, and people will start avoiding you. Utalala na mwanaume amekuacha, unalala na mwingine anakuacha, unalala. Now you'll come on the internet or you'll start complaining that wanaume ni maumbwa, wanaume wanataka aje. We kama ni wewe utataka mwanaume ambaye ananuka? Kama ni wewe mwanaume unaweza taka kukaa na mwanamke ambaye umekaa na yeye hivi harufu imeshika nyumba mzima? Haiwezekani. So you as a woman, you as a lady, take good care of yourself. Wacha kupanulia tu kila mwanaume mguu. Unatombwa saa hii, unatoka hapo unatombwa na mwingine just because you are making money and you are not taking good care of yourself, you are not using any protection. Eh? Wewe kazi yako ni kupanua tu miguu, unatombwa saa hii, after 2 hours unatombwa na mwingine, after 3 hours unatombwa na mwingine. Unajua unaweza dinywa na wanaume tofauti maybe after 1 month, 2 months, it will not bring any impact. But ule mwanamke mwenye anatombwa kila siku na wanaume tofauti, mbaya sana, na hiyo harufu inakuwa iko very sharp. So my brothers and my sisters, enda ufanye huo utafiti, na ninajua ushawahi kukutana na jambo kama hili ama mambo kama haya ambayo nimeyazungumzia. Very strong message and very strong sharp smell. Hii ni kitu ambayo nimefanya utafiti na nimeupata naturally tu, nimeufanya na nimepata, na usiniulize nimeifanya aje, but you just know that is the truth. Out of 100%, only 2%, hata sijui kama ni, sijui nitasema ni a quarter percent ama ni 1% ya yule mwanamke utapata ako na hiyo harufu kutoka kwa kuma ni infection ama ni kwa kutotaka kwake. Sababu ya UTI iko na harufu tofauti, lakini syphilis, gonorrhea na haya mambo mengine ni kwa kujitakia ama nitasema ni kwa kufanya nini? Some cases zinaweza kuwa ni rape case ama kwa kutojua, lakini kuna kuwa na kaharufu kingine kako very sharp, very strong, kanatoka, yani mtu amekaa hivi lakini ni inzi tu. Dem amekuja kwa nyumba anatoa sweta hivi, harufu ingine iko very strong and very tough, inashika nyumba mzima. Yes, I know, najua unaelewa kitu ambacho ninachokizungumzia. So bro, kama uko na demu aina hiyo, mwenye ako na harufu aina hiyo, wewe jua uko na demu ambaye anatombwa na watu wengi. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.